Hebu wandugu, sikizeni leo niwaambieni habari za Nairobi. Mjini Nairobi kuna watu wengi wanapenda sana kucheza twisti. Ukipita njiani utapata watoto wanaimba imba na kucheza twisti. Hata wanawake wanawacha nyumba zao wanatangatanga kwa kucheza twisti. Twisti ni nzuri, inapendwa na vijana, lakini kwa wazazi hawaipendi.
Hujambo mtazamaji na karibu katika sehemu ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, sehemu ya pili, makala ya Wako Wapi, makala ambayo mtazamaji, sisi tunaitikia wito wako unaposema kuna yule ambaye hujamsikia muda mrefu, tunasafiri hadi aliko ili tuweze kumjua yuko wapi, anafanya nini na kukuletea makala haya. Basi hii leo mtazamaji, ni zamu ya mwimbaji mwanamuziki wa zama aliyeimba nyimbo zilizovuma zilizopendwa, John Nzenze. Basi mimi ni Mary Kilobi na basi karibu kwenye makala ya Wako Wapi. Naam. Mzee, karibu sana kwenye makala ya Wako Wapi na shukran kwa kuweza kuitikia wito wetu na kuweza kutupa muda wako tuweze kuzungumza nawe. Wakenya wamekuwa nauliza Bwana John Nzenze alienda wapi, ndio pasa tukakuja kukutafuta. Waambie wewe mwenyewe uko wapi siku hizi na unafanya nini? Bado unaimba ama kidogo umepunguza kuimba, umewachia sasa vijana wadogo wafanye hiyo kazi wakikutumbuiza?
Mimi wakati huu niko tu nyumbani, nimekuwa mkulima. Kuna wakati nimekuwa na bendi yangu hapa Kakamega, nimecheza na hawa vijana. Sasa walipofika kiwango fulani, nikaona wamefika kiwango kizuri, na nikaona age yangu inanikataza ile kukaa kwa baridi, kupiga kelele nini. Sasa nikaacha. Sasa mimi huwa ninaitwa tu kwa occasions za serikali, saa ingine naitwa na Kenyatta University kwenda kuperform performance hizi za nje nje, lakini mahali niko tu huku upande wa Kaimosi.
Ulianza kuimba lini na uligundua vipi kwamba una kipaji?
Kwanza kuimba, baba yangu alikuwaga musician na alikuwa akicheza cheza gitaa hapo nyumbani akifanya mazoezi, akitoka na mimi najaribu na mimi naguzaguza naguzaguza. Kwa hivyo gitaa nilianza kujua nikiwa mdogo, nikiwa kama miaka 18 hivi nimeshaelewa kupiga gitaa. Mimi nina miaka 77. Nilizaliwa mwaka wa 1940 mwezi wa 8, so imefika mwezi wa 8, so nitakuwa na 77. Nilizaliwa Nairobi, Railway Quarters. Babangu alikuwa akifanya kazi kwa railway. Na ndio nilianza kujifunza funza gitaa hapo na nikasoma hapo St. Peter. Sasa miaka ya 60 hapo 68 nikajiunga na Daudi Kabaka. Tulikuwa tukifanya kazi katika Norfolk Hotel kama waitress, na tukawa tumepewa servant quarters, tumepewa room moja. So Daudi Kabaka aligundua nina kipawa cha kuweza kupiga gitaa vizuri, ndio aliyekuwa akienda kupiga wimbo inaimba Masida, ninaenda safari Tanganyika, usilie machozi sana, mimi nitakonda. Masida, nitarudi mpaka tuonane. Zibora baby, zibora shina, zibora. Sasa mimi hapo ndio nilianza kuingia kwa studio na kusaidia Kabaka. Sasa ikanipa hamu, ilinipa hamu sana. Na tulikuwa tukicheza na Kabaka, nimecheza na yeye nyimbo nyingi, kina mimi ni Bachelor Boy. Tulikuja kuachania kwa hii wimbo ya msichana hawa sura nzuri. Ndio na mimi nikafikiria kwa nini na mimi nisifanye na mimi nisikike kwa radio.
Ndio siku hizo tulikuwa tujui kama music iko na pesa. Sasa ndio nikatafuta kampani nyingine ilikuwa inaitwa African Gramophone Store. Nilipoenda pale nikakuta mwanamuziki mwenzangu anaitwa John Mwale. Nikamwambia mimi natoka huko kwenye na natamani kuimba na nina kawimbo, sio nisaidie ni rekodi. Unajua siku hizo bila kupitia kwa mtu fulani huwezi. Akaniambia wewe njoo, njoo tusikize wimbo yako wiki ijayo. Nikaona kama si, ikawa si mbali, na ndio nilizidi kufanya mazoezi. Sasa nilipoenda kwa studio ndio nikapiga hii wimbo Angelique. Oh, ninalia Angelike, Angelike rudi tuonane, roho yangu inanisumbua.
Tupigie gitaa kidogo tuimbie Angelike.
Nilikuwa ninaipiga hivi, sijui kama bado nitakumbuka. Oh,
Minalia Angelike, Angelike rudi tuonane, roho yangu inanisumbua.
sikujua kama situtawachana kwa mapenzi yetu ya kwanza tulipokuwa tukicheza twisti. Tosha.
Aha. Tuambie kidogo kuhusu zilizopendwa, zilizovuma na huu mziki hasa wa twist ulitokea wapi? Watu husema tu mziki wa twisti. Mziki huu ulianza vipi?
Muziki wa twist, hapo zamani kulikuwa na mwanamuziki mmoja Mwingereza alikuwa akiitwa Chubby Checker, ndiye alianza mambo ya twist, lakini yeye alipiga twist zake za kikwao. Sasa sisi tulitafuta tutafanyaje tupate twist ya Kiafrika. Sasa unajua tulikopi music ya South Africa, Kwela, zile za kina Miriam Makeba, unajua zinaenda tu sawa, lakini sisi tuliongeza speed. Wao wanapiga polepole, sisi tuliongeza speed. Sasa ndio ikawa twist ya Kiafrika.
Na kitambo huu mziki mlikuwa mnauimba kama bendi ama kwenye disco kama saa hii wanamuziki wakiimba nyimbo zao zinachezwa katika disco. Awali ilikuwa vipi?
Siku zetu kulikuwa hakuna disco. Siku zetu ni live band tu, kulikuwa na live band peke yake. Hii disco imekuja hapa nyuma nyuma, tulikuwa tukicheza tu live. Hakuna disco. Hii disco imekuja juzi juzi.
Mziki wako uliutoa wapi? Kuna baadhi ambao husema wakiimba nyimbo pengine wanalala, wanakumbuka wimbo fulani, wanaamka, wanaandika. Kuna wale ambao wanaandikiwa. Je, hizi nyimbo kama Angelike ulizitoa wapi? Ni story ambayo uliangalia ukaiandika, ukauimba ama unatoa wapi? Kama pengine Marashi ya Warembo, ni wimbo ambao uliuimba vipi? Uliufikiria tu ama ni wimbo ambao uliangalia maisha ya wakazi wa Nairobi, hasa wanawake, alafu ukaamua kuimba?
Mimi siwezi sema ninalala alafu nakumbuka, najua nyimbo inatokana hata kwa vitendo vyako wewe mwenyewe. Unaweza kuanza wimbo kwa vitendo vyako vile na vitu vile unaona. Unaweza kutoka hapo kukutana na mtu fulani ana behave vile na vile, na ukatunga wimbo kwa hiyo kitu anafanya. Lakini mambo ya kusema unalala, okay, maybe wengine wanalala, lakini mimi nyimbo zangu kutoka tu kwa kichwa na kuona yale mambo yanafanyika.
Huu wimbo wa Angelike uliutoa wapi? Na mbona Angelike?
Angelike alikuwa girlfriend, nyakati hizo, na nikawa na mwingine anaitwa Amina, ndio nikaimba ile wimbo Amina, songa karibu unipe busu nione raha. So nilikuwa hao walikuwa ma girlfriend zangu.
Kwa nyimbo zako zote, albums ambazo umeimba, sijui ni ngapi, na nyimbo zako zote ambazo umeziimba, ni wimbo upi ambao unaupenda sana?
Wimbo naupenda ni Angelike, na kuna wengine, hebu wandugu sikizeni leo niwaambieni habari za Nairobi.
Mbona ulisema wazazi hawapendi twisti?
Siku hizo unajua vijana Wazazi, vijana wanaharibika kwenda kucheza twist, wengine wanakosa kwenda shule. So wazee walikuwa hawapendi hiyo music. Hata mimi babangu alikuwa hapendi nifanye music. Alikuwa nataka niwe tu waiter hapo Norfolk Hotel. Nikaona hapana. Nikawacha, nikaingilia music. Sasa nikacheza kwa vilabu vilabu, nikapanda kidogo stage, nikaanza kucheza kwa mahoteli kama Pan Africa Hotel, Milimani Hotel na hoteli zingine kubwa kubwa, hata Hilton nimechezako hapo. Sasa ndio nilipomaliza nikapata safari. Kwanza nilipata safari ya kwanza mwaka wa 69. Nikaenda, serikali walinipeleka na bendi yangu ilikuwa inaitwa Air Fiesta Matata katika nchi ya Algeria. Tukaperform kule katika festival. Kutoka kule tukaalikwa na Haile Selassie 1969 Ethiopia, Ethiopia kwa miezi 3. Halafu tukirudi Kenya tukaalikwa na BBC London, tukaenda London 1972. Sasa niliporudi ndio nikakuja huku nyumbani, ndio nikaanzisha kabendi kingine hapo kwa vijana vijana. Hata saa hii ni wazuri sana, wanacheza vizuri wale ambao nimeondoka ndani. Halafu 2004, 5 and 6 nilipata bahati katika meli fulani niwe nikicheza ndani music. Tukawa kabendi ka watu wanne, tulikuwa tunacheza kutoka Tokyo, Singapore, India, Bombay to Nairobi. Alafu tuna fly back tena, tunaingia meli ingine. Hivyo kwa miaka 4 nilifanya hiyo kazi. Ilikuwa nzuri sana. Nilienjoy.
Wow.
Niliona nchi nyingi nzuri. Nikafurahi.
Wewe kama mtu ambaye umesafiri sana na ulizaliwa mjini, wewe ni born town. Uliamuaje kuja kuishi mashinani? Na huku mashambani maisha yako vipi? Je, una miss maisha ya mjini ama uko sawa tu?
Unajua Nairobi yetu ya zamani ilikuwa tofauti sana na Nairobi yenye ya siku hizi. Nairobi ya zamani ilikuwa ni Nairobi, hata ulisikia Nyerere akisema badala ya kwenda Ulaya anaenda ukatembea Nairobi, kwa sababu Nairobi ilikuwa safi, ilikuwa safi, ilikuwa kuna garbage, yaani Nairobi ilikuwa safi. So hii Nairobi ya sasa, hata nikienda huko nikiitwa kwa occasion, nikimaliza tu mimi natoka, natoroka, narudi nyumbani, kwa sababu sasa nimezoea maisha hapa nyumbani. Hewa ni safi, chakula kiko tu, silipi nyumba, silipi maji, silipi stima tu ndio ninalipa. Maji nimeletewa mpaka hapa nyumbani. Sasa na hiyo msongamano wenye wa Nairobi hiyo siwezani nayo. Kigongana na vijana walikuwa na nyinyi wazee mnafanya nini town? Si muende mahali hapo. So inatisha. Wacha nikueleze. Unajua hizi nyimbo za kucheza live zinadumu kuliko hizi za program. Unajua vijana wa sasa, naweza kusema yule anajua music tu katika hao ni yule ana program music. Hao wengine ukimuuliza uliimba kigani ama hii ni kigani hajui. Sasa hii programming mimi kwanza siipendi. Ndio unaona nyimbo zao hazidumu kwa sababu zinakwenda bu pa bu pa bu mpaka mwisho mtu anakwenda kwa ba, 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 ba. Hakuna kitu atamwambia mtu. Ushaona kuku ikipanda baskeli?
Wewe inapanda wapi?
Si wanaimbaga hivyo? Unajua, music imba kitu ambacho mtu atasikiza afurahi. Atasikiza imkumbushe something labda alipitia pale. Lakini usiimbe tu kwa sababu ni kuimba. Unajua siku zamani huwezi rekodi wimbo bila kusikizwa na group ya watu kama 10 hivi.
Mpaka wasahihishe hiyo wimbo, watoe makosa, waseme hii verse inatakikana ije ya tatu na hii iwe ya mwisho, na utaanza hivi na ending utamaliza hivi. Naona nyimbo za sasa ending haina, hazina ending, zinakatikaga tu pa. Ikizidi itafika wakati Kenya hatutokuwa na wanamuziki wa kucheza vyombo. Naona kama sasa hawa wa kucheza trumpet, saxophone, ukitaka wakusaidie lazima uombe kwa jeshi ama kwa jeshi la wokovu ama kwa police band. Lakini sasa vijana wa sasa hakuna, ni wamepotelea tu kwa hii programming tu. Itafanya wakati fulani hakutakuwa na musician mzuri, na tena ikizidi wamenyima wale wengine wanataka kujifunza hiyo kazi, hiyo blowing drums na nini, wamewanyima kazi. Hiyo ni kazi. Unapomuita kwa bendi yako umempa kazi, atakula. Lakini wewe ukienda kwa program alafu unaenda na CD pale kwa studio, unaanza kupiga kelele, unaanza kupiga kelele tu pale wewe peke yako, umemnyima ule mwingine. Hiyo ni uchoyo. Lakini muziki ya sasa haiwezi dumu. Wewe unaona kama muziki iliisha wakati wa Kakai Kilonzo, ndio muziki ilianza kufifia na kuisha.
Na uhusiano wako na Daudi Kabaka ulikuwa vipi? Uhusiano, alikuwa mtu wa karibu na kimziki vile vile ulikuwa vipi?
Daudi Kabaka natoka hapa tu, hapa tu kilomita 1 hapa, hata tulimzika hapo. Yeye kwa ukoo wetu, mimi nilikuwa nikimuita baba, kwa ukoo. Hivyo tulikuwa watu wa karibu sana.
Na kimziki? Kimziki.
Kimuziki? Kabaka alikuwa juu. Kabaka alikuwa juu sana. Huyo nilimkuwa namvulia kofia kwa sababu ukiona ameimba wimbo, anaimba wimbo una maana na utasikika na watu na upendwe. Msichana wa sura nzuri. Sasa tunasikia wimbo kama huo. Si kitu gani kinakufanya usiole, si ulisoma na mbona uolewi? Sasa tunaona Kabaka kalikuwa na vitu zake kanaweza kunini kalikuwa kanajua kutunga.
Ni changamoto zipi ambazo ulipitia katika safari yako ya uimbaji?
Na mimi sikuwa na changamoto ngumu sana, sababu tangu nianze music nimeendelea vizuri na hakuna mahali niliteleza na nikaanguka. Kwa hivyo kila mahali nilikuwa nikipata mapato, na hata saa hii bado ninapata mapato kidogo kidogo.
Nzenze alikuwa John Nzenze, na bila shaka ulikuwa basi maarufu popote unapopita watu wanakujua. Huo umaarufu ulikuwa unaufurahia ama kidogo ulikuwa unaleta mushkil kidogo? Ukionekana pahali watu wanasema John Nzenze ndio huyo.
Shida ya kujulikana ni hiyo, huwezi kujificha mahali. Mimi hata nikienda town gani tu wanafanana na John Nzenze, wanaona habari, wewe ni John Nzenze. So kila mahali najulikana. Na tena uzuri wa kujulikana kama mimi, siwezi enda mahali nikose pa kulala, nikose chakula, nitapata tu kwa sababu ya ile kujulikana. Sio kujulikana ni kuzuri, na tena ni kubaya. Huwezi kufanya kitu chochote ukose kujulikana. Utatoka mtu mmoja, wa pili, watatu watasema ule alifanya hiyo ni John Nzenze.
Ni kitu gani ambacho unakumbuka sana katika safari yako hii ya uimbaji kwa hii miaka yote ambayo umeimba, ambacho kila ukifikiria nyuma unakumbuka na unafurahia? Pengine ni kizuri, hata tuseme pengine ni kizuri ama si kizuri.
Kitu kilinifurahisha sana, wacha ile kwenda London wapi nini, nilifurahia sana kufika Tokyo, Japan, sababu ni nchi safi, watu wakarimu, wanakupenda. Wakikutana na wewe anataka kukuguza tu, akuguze tu mwili, aone kama hii rangi ile itabaki kwa mkono wako. Wanakupenda tu, kila mtu anakupenda. Na kama hii juzi nilikuwa Washington, tulipelekwa na serikali kwa festival.
Mwaka 2004. Kuna tu watu tuna madharau kidogo kidogo, lakini si kama Tokyo, Osaka na Singapore. Hizo ni nchi watu wanapenda Afrika sana. Kwanza Mjapanese anapenda Mwafrika sana, anataka tu uwe rafiki yake. Sasa wamekuwa wakija mpaka hapa, wakija Nairobi lazima wanipigie. Shida yao ni moja, hawajui Kiingereza, hawajui lugha nyingine. Sasa mimi huita kijana wangu, najua alijua alikuwa Japan na akajua Japanese, ndio kuja kunisaidia.
Na je, najua watazamaji wanakutazama wanasema, John Nzenze, je, ana mke, ana watoto, je, ana familia? Tuambie.
Mimi na mke. Nilioa kitambo kidogo, mke wa kwanza, tukazaa naye mtoto mmoja. Kwa mambo ya hivi hivi tukawachana, lakini alifariki. Mke wa pili nimeoa, kawa naye na watoto saba, naye pia amefariki. Sasa nina bibi mke wa tatu. Na mke wa tatu.
Kauli zako za mwisho kwa Wakenya kwa jumla, kwa viongozi, kwa wananchi, hasa msimu huu wa kampeni.
Uchaguzi, unajua uchaguzi ni siku moja, na hiyo siku ikipita, kesho yake uchaguzi hakuna tena mpaka tungojee miaka 5. Na sasa hakuna haja mimi na wewe tuje tukosane kwa ajili ya uchaguzi. Mimi ningependa tu uchaguzi ufanyike kisawasawa na kusiwe na fujo. Kusiwe na fujo, hiyo ni kitu naomba, damu isimwagike. Damu isimwagike tafadhali, naomba Wakenya, sababu Kenya ni yetu. Uchaguzi unakuja na kwenda, tutabakia hapa sisi sote. Mbona watoto wa shule wanachanganyana tu kwa class, huwezi jua huyu ni Mjaluo, huyu Mkikuyu, huyu ni nani nini. So ningependa kuambia uchaguzi ni siku moja, na nawaombea Mungu kusiwe na fujo kama ile tuliona juzi, sababu damu ya mwenzako ikimwagika sio mzuri, hata we mwenyewe huwezi furahi. So tufanye uchaguzi wa haki, ule atashindwa akubali aende nyumbani, na ule ameshinda naye atawale. So si lazima wewe ndio utatawala tu milele milele, hapana. Hiyo ni serikali za zamani zilizopita, mtu anatawala miaka 28 hivi. Ni siku hizi pendane, mtu pendane.
Sawa sawa, tukimalizia basi tucheze wimbo mwingine mmoja at least ndio tumalize. Tucheze wimbo gani ingine?
Msichana wa sura nzuri, kitu gani kinakufanya usiolewe? Elimu unayo ya kutosha, hata ng'ambo ukaenda ukarudi. Oh baby, miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka. Oh Mary, miaka yaenda mbio sana, na sura yako nayo ikichuchuka.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye makala ya Wako Wapi hii leo. Tumekuwa katika kaunti ya Vihiga tukizungumza na mzee John Nzenze mwenyewe akiturudisha miaka ya nyuma. Bila shaka wale ambao mlikuwa mnapenda mziki huu mmeweza kufurahia kumwona. Na basi mtazamaji, kama ninavyokuambia mara kwa mara, ni jukumu letu kuweza kuwaleta wale watu uliokuwa unawafurahia, awe mwanasiasa au mwimbaji yeyote ambaye ama mkimbiaji yule ambaye alikuwa anacheza kandanda. Iwapo kuna yule ambaye unakaa unashangaa fulani alienda wapi, Wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya na vilevile at Mary Kilobi, au tuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155, tutaweza kumleta. Basi shukran sana kwa kutazama makala Wako Wapi na KTN Leo Wikendi kwa jumla. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara amekuwa ni William Sila. Kwa heri kwa sasa.
Hebu wandugu, sikizeni leo, tuambieni habari za Nairobi. Hebu wandugu, sikizeni leo, tuambieni habari za Nairobi.